Yes, hello guys. It's another good time. Na tumeingia kazi. Na leo guys, tuko tu kwa street. Ndio tulisema hii kazi lazima tuipige. So guys, venye tunawaambanga kila siku, ingia hapo kwa channel. Ni Franco Cyrus. Ingia hapo, subscribe, like, comment. Na sana sana ufanye sharing, ndio kitu ifikia watu wengi. Ndio naona pale hivyo kwa comments, unasema "Hey Franco, unajaribu, Franco, piga kazi." Hiyo kitu inanipea motisha sana. Na ndio maana kila siku lazima niamke niingie wira. Na leo guys, tuko hapa na tuko madam fulani. Kama nyinyi huwa mnawatch video zetu, kuna madam fulani alitutafuta juzi na akatuambia amekuwa na challenge moja ama mbili, na akatuelezea kila kitu. Akatuambia alikuwa na mtoto mwenye aliachia bwana yake, lakini venye alikuwa kazini pale, alituambia ni assistant manager, ameajiriwa na kampuni fulani yenye kuna branches all over Kenya. So kama juzi alituambia ametoka Isiolo kukuja kuangalia story ya mtoto wake, juu kuna venye bwana yake alikuwa respond, akimpigia simu ashiki, sijui shuleni ni nini. So akaona ni vizuri atutafute, na tena labda ametafuta. So guys, tuko hapa na Madam Ivy. You remember the short girl? Tulikuwa naye juzi, tuko naye leo. Mambo?
Poa sana Franco.
Uko aje?
Niko poa.
Aha.
Lakini siwezi sema niko poa sana Franco. Juu kutoka ile time yenye nilikutafuta Franco mpaka tukakuja tukajua ukweli, vitu hazijakuwa sawa.
Kwani kumekuwaje kutoka ile siku tulipatana?
So far, yani hata afadhali ile time yenye sikuwa najua anything. Juu saizi nimekuwa tu na stress kila time. Kichwa tu imekuwa ikiniuma daily, sina amani. Bado sijapata mtoto. Bado situation ni ile ile tu na bwanangu. Bado situation tu ni ile ile na Charity. Like vitu zime crumble tu all at once. Hata saizi siwezi tamani kurudi job, juu hata siwezi focus. Vitu hazijakuwa poa sana Franco. Aki mi hata sijui niseme aje Franco.
Okay. So kutoka ile siku tulikuwa na wewe, bwana yako alikuambia venye tuliwaacha?
Si after mlimalizana naye pale hivyo ndani wakiona ule msichana, nilirudi baadaye kujaribu kuongea na yeye. Situation ilikuwa ile ile. Do you know alichukua the remaining things zenye zilikuwa zangu hapo akazitupanisha.
Wa?
Akaniambia nitoke kwa hiyo nyumba.
Aha.
As much as ni mimi nimekuwa nikilipa, alizitupanisha tu. Ikakaa ni kama yani alinifukuzanisha tu kama kiumbwa tu kwa hiyo ploti. Watu hata wakiangalia hata hakuwa anajali na ni mimi nilikuwa nalipa hiyo nyumba. Same goes to Charity, alikuwa tu hapo. Hakuna kitu anafanya isipokuwa kunitusi, kunirushia tu matusi, kunitupanishia vitu zangu.
Aha.
Nilitoka tu nazo. Nikaenda nikachukua room mahali at least nikaekae nijue venye nita figure out vitu. Mtoto bado nimejaribu kutafuta, nikiongea na majirani niulize kama maybe kuna mahali washaona amepelekwa. Shule nilirudi, wakaniambia mtoto alitolewa ati alipelekwa transfer. Mi mwenyewe hata sijui hiyo story ya transfer ilitoka wapi, juu mi mwenyewe Franco, si nilikuelezea situation venye ilikuwa. Sasa hata story za transfer zilinishtua sana.
Juu hata kuwa unajua story transfer imefanyiwa mahali.
Nikarudi sikuwa hata najua story za transfer, ndo maana hata ile time hawakuwa wananishughulikia. Nakuja naambia mtoto aliendanga transfer. Sasa ni kushinda tu huku nikizunguka nikiuliza mtoto anaweza kuwa ameenda wapi. Nimeenda shule zote zenye zinakuanga huku around za disability, hakuna mahali nimempata. Baadaye sasa ndo ile story ya kunini wao kusema wameniuzia mtoto. Unajua hata nilikuwa nafikiria wamemuuza huko kwa mashule. Lakini kumbe hata sivyo, sijui ni wapi walimpeleka. Bado niko na stress Franco. Bado nashindwa nitafanya aje. Mam na yeye ni mwingine. So after nikiwa college, nikiwa second year, kuna time tulikosana na mam sana.
Okay, sister, kabla tuende huko kwa college na nini nini, kuna kitu nafaa nielewe hapa. Umesema bwana yako alikurushia vitu zako nje.
Alizirusha zenye zote zilikuwa zimebaki huko ndani.
Ni vitu kama nini na nini?
Nguo kadhaa ni actually vitu zenye alirusha ni zangu, like vitu kama nguo. As much as nilikuwa nimenunua hizo vitu zote, hizo TV, hizo maviti and all, like alinichukulia tu nguo zangu.
Okay. Mimi kuna kitu nafaa nataka nielewe. Hiyo nyumba ulikuwa umenunua nini na nini na nini na nini?
Unaona
Hizo kama ni vitu furnitures ni nini?
hizo furnitures zote zilikuwa zangu. Kila kitu hapo. Unajua bwanangu before tuoane kuna place alikuwa anaishi. Nikamwambia juu sasa tushatapata mtoto hakuna haja ya kukaa kwa kuja tu akae kwangu. So ni kwangu tu alikuja.
Okay.
So venye hata nilifika nikapata hiyo TV ndo nilishtuka sana juu si hiyo si TV yenye nilinunua.
Yako ilikuwa kubwa.
Yangu ilikuwa kubwa na hata ilikuwa imeniniwa hapo hivyo juu.
Imemountiwa.
Nimemountiwa juu. Ndo nikapata ako kadogo, nikapata kumbe kuna vitu aliuza mpaka maredio na bado tu anafanyanga kazi kwa za kuuza hizo maredio and all.
Electronics.
Nikapata zote hakuna. So vitu zenye Zilikuwa zimebaki hapo, tunaweza sema ni zangu, ni akina mafurnitures, vitanda, viti na hizo vitu zenye ziko hapo. So vitu zenye mimi walinipatia ni manguo peke yake. Like manguo tu ndo vitu nilirushiwa. Nikaambiwa tu niende tu hivyo. As much as mimi ndo nimekuwa nikilipa hiyo nyumba and all, waliniambia tu toka tu, toka tu hivyo. Wakanifukuzanisha tu kuko kama takataka. Sasa mimi Franco ningelilia na sasa hata sikuwa na mtu hapo, ningefanya aje? Nilitoka tu, nikaenda tu nikachukua room juu nilikuwa najua sitakaa sana. Nitaenda nitafute ka room, nishughulikie story ya mtoto, nijue venye nitafanya, nijue kama ni home nitarudi kwa mom, alafu nirudi job baadaye, juu nayo job lazima nirudi.
Okay.
Yeah.
Sasa hii story system ya mtoto wako alipotea, sijui aliuzwa. Umejaribu kuripoti kwa police station?
Nimereport Franco kwa hii police station hapa around. Hawana trace of anything. Hakuna information wako nayo.
Lakini kwa venye kuna umenielezea, polisi mwenye ulipata pale alijaribu kufix, anataka kusaidia lakini sijui kwanza akutumie. Ilikuwa imeandikwa kitu kama hiyo.
Na wanitisha sijui pesa fulani, wanitumie. Yani Franco tu imekuwa hectic. Mi hata venye unaniona hivi, mi hata nimeshindwa tu venye nitafanya, nikaona tu nikutafute tena.
So police station walikuambia kwanza akutumie kwanza hapo nataka nishike vizuri hapo. Walikuambia pale police station venye ulienda?
So venye nilienda pale nilipata mkubwa fulani mwenye nilikuwa naambia huyo ndo atanisaidia. Hata niliambiwa na neighbor. Aliniambia wewe enda tu kwa hiyo police station, kuna huyu mzee fulani. Aye, hii kazi hizi ma situation anajua kuzihandle vizuri, wewe enda uone venye atakusaidia. So venye nilifika hapo, mi nikamwambia tu pesa haina shida. Juu mi nayo pesa si shida kwangu. Nilimwambia mi pesa nitakupatia yenye unataka.
Kuna saving hapa na pale.
Pesa nitakupatia yenye unataka, wewe bora tu nisaidie kutafuta mtoto wangu. Yeye akaniambia hata mi pesa sina haja. Pesa hata sitaki. Nikashangaa kwani ameamua tu kunihurumia tu hivyo. Kumbe hata haikuwa bure hivyo. Alikuwa bado anataka kunitumia Franco. So at that point nikashindwa sasa surely yake mimi nitaenda wapi, nitafanya nini?
So kona hiyo hiyo jiwezi pitia hiyo njia.
Siwezi pitia hiyo njia Franco, na venye niko na stress mingi. Hata kama ni kutafuta, si better tu nitafute police station nyingine nijue venye nitafuata hii situation. Haijakuwa rahisi kutoka hiyo time.
We. Na sasa bwana yako kuna venye mnaongea na simu kutoka ile siku ama?
Hatujaongea tena. Hatujaongea tena kutoka hiyo time. Sasa hata nilishindwa nitampigia nimwambie nini? Anirudishe home tuanze kusumbuana na Charity tena, sasa nitafanya.
Hapo takusumbua tena.
Ndio maana sasa mimi nimekuita tena ndo unipeleke home kwa mama.
Aha. Home wapi sasa? Aha.
Sasa
Kwa mama yako? Mbona kupeleke home?
unipeleke home ndo at least nijaribu kuongea na mam, tuone venye atanisaidia.
Kwani huwezi enda peke yako wewe home?
Siwezi enda peke yangu, unajua venye mamangu Franco, ndo nilikuwa nakwambia hiyo story ya college. Mamangu anakuanga mtu violent sana, ni mtu tu wa kisirani tu kila time.
Mama yako mzazi?
So mamangu mzazi, so hiyo time ya college mi ndo the only child, ni mimi tu na yeye, hakuna mtu mwingine, na dada alipassingi kitambo, so ni mimi tu na yeye.
Na wewe ndiye first born ama ndiye? Oh, aha. Okay.
Mama kuna mahali anakaa ni kiploti, ako na nyumba yake hapo na kuna mahali huwa analima. So ni kiploti amejenga kiake, iko na nyumba zake, akajenga.
Ni kiploti amenunua, kiploti amepewa? Oh, so amenunua ploti akajenga. Aha.
So kutoka hiyo time ya college tumekuwa tukikosana na mam sana. Na sasa hata saizi nikienda peke yangu nimwambie story yote ya mtoto, information yote, tutavurugana vibaya sana. Sitaki kwenda peke yangu.
Aha.
So ndo hata nimekutafuta.
So okay. So wajui mtoto amepotea.
So unaona ile time fulani nilikuwa nakwambia nilimpigia ndo akaanza kuniambia nilete mtoto. Like nilikuwa nimempigia but after a very long time. Tulikosananga kitambo sana. Unajua kutoka niende job, sijai hata pelekea mam shopping ama kwenda kumtembelelea. Like tulikuwa sinakwambia tulikuwa tumekosana vibaya sana nikiwa shule.
Ni kwa nini?
Tulikuwa tumevurugana sana. So
Lakini sasa unaweza kosa na mama yako aje sasa na wewe hivi na wewe? Ama shida ni wewe ama shida ni mama?
shida ni mam. Mama anakuanga tu na vurugu mingi.
Kwa nini?
Ukimwambia situation iko hivi haezi kuelewa, yeye zote anazichukulianga tu ni negative. Tukavurugana, hata akanipiga, tukakosana, ndo nikatoka, nikaenda nikamalizia shule, nikakuja nikaanza kujihustlia. Ndo maana hata hiyo time yote yenye nimekuwa job, sijairudi home. Though nilikuwa nimesema nitarudi, but sasa saizi venye situation iko, itabidi tu niende home.
Lakini unajua kuna vitu zingine huwa mtu anashanganga zinakuja aje. Umesema vizuri, you are the only child mwenye mamako ako naye, si ndio?
Hakuna mwingine.
Mbona mamako akupiga hivi kusema ukweli? Hebu tuambie hapo. Usikuwe wewe unaona mamako ni mbaya, pengine wewe ndio mbaya.
Imagine tutaenda tu Franco uone. Unaona mam si ule mzazi mwenye ati niki grow up, nilikuwa nakuja namwambia mam niko na ka issue fulani, Tuongee mother daughter talk, tukae chini tuongee, aniambie hivi ndio unafaa kufanya ukiwa msichana at this age, hivi ndio unafaa. Like mom hajaikuwa hivyo. Mom ni unamwambia tu kuna maybe ka issue umefanya ama umemess tu kidogo hivi, ni vita tu. So yeah, hata hizi stories za mtoto akigrow up, venye msichana huwa ana grow up, stories za vijana hizo hata sikuwahi jaribu kuentertain, juu ningejaribu tu hivi kidogo mimi mama angenimaliza. Alikuwa ule strict parent mwenye alikuwa ananiambia siku yenye nitaileta mimba home, venye tu wazazi wanaongeanga, atanifukuza, ama siku yenye atainipatana na kijana mahali atanipeleka tu jela. Like hiyo ndio imekuwa situation nikigrow up.
Okay.
So hapa nikiwa college kuna time fulani alikuwa anajenga hizi manyumba. So nikiwa long holiday, hizi nyumba, hii nyumba yenye anakaa sasa, hii plot yake.
Manyumba gani hizo? Aha, oh, aha.
So nikiwa long holiday nilikuwa nimekuja home kukaa na yeye. So tukiwa tumekaa hivyo ananiambia ati juu sasa hakuna kitu ya maana nafanya, niende nikuwe mtu wa mkono kwa hao watu wanajenga hapo hivyo. Sasa surely Franco, mimi hata nawezana kweli?
Sasa kama wako na anakaa aje na yeye?
Sasa ndio maana nakwambia venye situation ya mami iko. So ananiambia ati nikuwe mtu wa mkono nisaidie huko.
Ukuwe mtu wa mkono? Yaani ulikuwa unachukua mawe?
Nikuwe nabeba mawe na mafundi.
Kwanza chukue kama ulikuwa na nguvu.
Ati nakula tu na watch tu movie, hakuna kitu ya maana nafanya.
Ungechukua kweli?
Niende nisaidie kuchukua mamawe, nisaidie kujenga hizo manyumba. Na si ati at the end of the day nitapata malipo, niko home so nalishwa.
Hai, mako ni mkali aje. So anga angekupea hata hiyo token kidogo.
Hakuna hata kitu kidogo angenipea. So hadi kuna time nilikuwa nimekataa kabisa, but sasa nikashindwa nitafanya. So I was forced to. Inabidi tu ningeenda ndo tujaribu kukaa at least na amani kidogo. So mi kutoka hiyo time Franco, mi nikaona tu hii situation hapana, mi hatuwezi ishi hivi na mama. So ndo nikang'ang'ana nikamaliza shule na yeye God akani bless nikapata job. So ndo kupata job tulipatana na huyu bwanangu nikiwa college. So venye nilipata job sasa ndo nikamuita tukakaa na yeye, ndo nikaenda huko Isiolo nikarudi. Yeah, ni hivyo ndo ikakuwa.
Sasa okay, kwa venye umesema mama alikuwa amekuambia ukiwahi pata mimba usileta kwa nyumba yangu.
Nisiwahi leta kwa nyumba yake.
So venye ulipata ball.
So nilikuja kupata ball after nimemaliza shule. But sasa sikuwahi peleka mtoto home hata aonwe. Nakwambia tulikuwa tumekosana sana. Sikuwahi mpeleka home hata aonwe.
So hata hajaimuona.
Hata hajaimuona. Sasa ndo juzi nilikuwa nakwambia tukiongea kwa simu, alikuwa ananiambia bado tu na madharau, si ati ni kunimisa, alikuwa amenimisa ama ni kutamani kuona mtoto sana. Ile madharau sasa, na uliamua kuzaa mtoto imekuwa sijui miaka 6 hujai hata mleta. So mlete hata at least kidogo nimuone, ama pia kama hutaki ukae, like kuniongelesha tu na madharau.
Aha.
Kuniongelesha tu vibaya tu. Nikakata tu hata hiyo simu nikabweka. Sasa hiyo ni ile time yenye bwanangu achukui simu, sijui kunaendelea aje, ndo sasa nilikuwa na confirm kama mtoto aliletangwa huko, kama mtoto aliletangwa huko.
Bado kuna pressure zako na stress zako. Wa.
So unaona situation ya mom pia si poa. Imekuwa tu mbaya Franco.
Sasa huyu mama yako ndio nashotode kwake na mimi na wewe.
Sasa ndo nataka unipeleke juu aki mi siwezi enda huko peke yangu.
Hata kutupiga huko.
Mi sasa si Franco, at least nikiona yeye nitakuwa najua niko safe, at least utaniokolea. Utajaribu at least kuongea na yeye, unisaidia kumuelezea hii situation.
Unajua sasa wazazi wengine kuna wenyewe. Hazituachia laana ama mimi haiwezi nishika.
Mi sidhani anaweza kufikia aki.
Okay. Wow. So mara ya mwisho kuongea na mama ilikuwa lini?
Hii juzi nikimuuliza stori za mtoto ndo akaanza kunitusi akiniambia nipeleke mtoto. Na ilikuwa I think 2 weeks ago eh. Si ndo hiyo time nilikuwa naambia bwana wangu nimeconfirm kwa mom na mtoto hayuko huko. Ile time bado alikuwa ananidanganya. So situation imekuwa hivyo.
Well.
Sasa Franco ndo nilikuwa nataka unipeleke home at least ujaribu kuongea na mom juu aki mi walai peke yangu aki siwezi Franco.
Na mama ako home?
Ako home, I'm 100% sure nitampata home.
Ati
Hakuna kazi anaendanga. Ni unajua atakota rent kwa hizo manyumba zake, atalima tu hapo.
Oh, nyumba ni rentals.
So so hakuna mahali anaendanga, I'm sure tu nitampata. Hata sijampigia simu. So pia hata ajui nakuja.
So hata hujui unaenda home.
Ni kumsurprise tu.
Na ni mbali kutoka hapa?
Si mbali. Ndio maana nimekuitia around hapa juu si place mbali.
Oh, so unachukua motorbike ama tuchukue ama kuna tugari huko ama ni motorbike tu?
Yeah. Tunaweza chukua motorbike though ni mbahali hata tukitembea tukiongeanga itakuwa tu sawa.
Okay.
Eh.
Ah, sawa. Lakini mimi unipe assurance.
Aki Franco mamangu hatakufikia. I'm sure hatakufikia. Najua wewe nimekuwa nikikuona sana, najua utamtuliza, najua utajaribu kuongea na yeye na kila kitu itakuwa sawa.
Okay. So I think tutaenda hivyo. Tujaribu, ikishindikana si ni sawa?
Eh, ikishindikana lakini haitashindikana. Mi nakutrust, najua haitashindikana.
Director, unaona aje maneno?
Msichana wetu sasa tunataka kumsaidia lakini mama yako na yeye. Unajua sasa mzazi naye anakaa hivyo. Kama mzazi anakudhurumu hivyo na msichana tu wake mmoja.
So unaona venye situation imekuwa Franco, stress za mtoto, stress za John, Charity ni huyo kunitusi tu.
Charity kwanza ni rafiki yako.
Charity na kwanza alikuwa best friend yangu. Unajua Charity nilimlipia hadi shule Franco akamalizia. Nilimlipia hadi shule ndo nikuje nipate hiyo.
Huyu Charity huyu anakufanyia hivi.
Huyu Charity mwenye ananifanyia hizi vitu zote nilikuwa nimemlipia hadi shule yake.
Na huyu boyfriend yako by the way. Mbona Charity akamchukua ama venye alikuwa pesa ile kazi kwa umemwekea?
So unajua nilikuwa nimemuintroducingi kwa Charity. Juu unajua Charity alikuwa best friend yangu. So tulikuwa tuna hata hangout pamoja. So ni kama ile time yenye nilipata job Isiolo ndo wakaanza kukaa pamoja.
So alikuwa friend friends hivi beshte beshte.
Tulikuwa mabeshte, so mimi sijui nini waliamua kunifanyia. So stress, nimekuwa tu na stress.
Okay.
Mtoto nitamtoa wapi? Nimezunguka kwa mashule zote, hata sijui ni wapi walimuuza.
Na naifeel. Naifeel uchungu mimi naifeel.
Mam na yeye najua tu tukienda huko tu ni ma stress, ma pressure tu mingi. So hata nimekuwa tu nikiogopa hata kwenda home. Bwanangu na yeye ni huyo, hata simu kuna time nilikuwa nimeanza kumpigia akaanza kukata. Anaona hata akani block. Napiga hata namba ya watu wengine tu ana block zote. Yaani nimekuwa tu nikidharauliwa all the time kutoka tupatane, kutoka hiyo situation yote i happen. Mami hata
Sawa basi, hivi jipe nguvu. Usikufe moyo. Juu Mungu naye anakuwa na mambo zake.
Okay, hope kila kitu tu itakuwa sawa Franco juu at this point mi sasa sijui nitafanyaje. At this point.
Okay, mimi na hope tukifika pale home tupate mama akiwa ametulia, tusimpate na pressure zake ama nini nini, tuongee na yeye tuone venye.
Tuongee na yeye. Tuongee na yeye. Unajua hata labda naweza kuwa na idea kwenye mtoto alipelekwa.
Kweli.
So maybe naweza saidika hapo. And I hope tu nitasaidika Franco juu imekuwa tu mbaya yake kutoka hiyo time. Nimekuwa tu na stress. Na nataka at least by the time nimeamua kurudi job, kila kitu nikuwe nimetuliza kwanza.
Kweli kweli kweli. Kumesolve kila kitu. Sawa basi, nenda home basi kuangalia mama.
Twende home tuangalie mama.
Tuende. Guys, mimi kina hivi angalia mama yake venye atasaidia mtoto wake. Maybe atampea ideas. Maybe atampea support hapa na pale. Tufike huko. Stay tuned guys.